Hey, sister. Samani. Sister, mambo vipi? Poa kabisa. Umetokea wapi? Kwa sister, umesema umetokea mazingira gani?
Natokea mtaa wa pili.
Mtaa wa pili huku. Unakaa kwa nani mtaa wa pili?
Nakaa kuna jumba pale hivi fulani. Ah, sijui panaitwaje pale, mimi mwenyewe ni mgeni.
Hapa mjini ni mgeni eti? Sawa kabisa. Naweza nikapata labda muda kidogo, tunaweza tukakaa sehemu tukazungumza machache.
Haya, hamna shida kaka.
Naweza nikakuomba hapa tukazungumza. Dada, samahani. Kwa jina naitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha. Samahani kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Jackson.
Eh, ni mwenyeji hapa mtaa hapa.
Jackson.
Eh. Okay, kama nilivyokuambia, kama hutajali nilivyokuelezea toka pale awali pale, nimekuwa umependeza mzuri. Vipi ukiishi na mimi?
Kuishi na wewe kaka?
Ukiishi na mimi itakuwa fresh sana kwa uzuri ambao unao huo, sura inalipa pia. Naweza nikakutambulisha kwa wazazi au pia naweza nikakuelekeza hata kwenye nyumba yangu hapo unapoishi. Unaona, kwa wakati wa makubaliano, tukishakubaliana utamiliki pesa, utamiliki nyumba zangu. Unaona, mi na nyumba hapa, mi ni boss, najulikana mtaa mzima hapa. Okay, ndo hivyo sister. Yeah.
By the way, nikajifikiria kwanza kaka yangu.
Bila kujifikiria, tunaenda kisasa. Unaona uzuri wote huo, jinsi ulivyo muonekano wako, haina hata haja ya kwenda kujifikiria. Vipi ungenipokea ombi langu?
Hapana kaka yangu, mbona imekuwa ghafla sana?
Nafanya ghafla kwa sababu moja, jinsi muonekano wako naweza nikakuacha tukaenda na wengine, ndio maana nisema chelewa chelewa, mwana sio wako.
Hapana kaka yangu, naomba tu nipe muda kidogo angalau nikajifikirie.
Nikupe muda wa kujifikiria. Okay, sawa, muda naweza nikakupatia, lakini jibu langu kae nalo kichwani na kufikiria kabisa kama nilivyokuambia. Ukae na kufikiria. Mi naishi hapa, mi ni boss hapa kitaa, wananijua sana hapa kitaa hapa, mtaa mzima hapa anajulikana. Unaona?
Okay, sawa kaka, nitakupatia majibu yako.
Kwa hiyo majibu nitapata lini?
Majibu muda wote tu unaweza ukapata, lakini tofauti na siku ya leo.
Siku ya leo. Okay, nimeana jifikiria, nimepata.
Okay, sawa kaka.
Haya, nitakutafuta. Haya. Hiki chuma nikikibahatisha itakuwa poa sana. Subiri.
Sasa hiki ni nini jamani? Nimetoka kwa kijijini, dada kaniambia nijichunge. Ah, nimechanganyikiwa sana. Hivi maana ya kujichunga ni nini?
Masa! Masa!
Abe!
Njoo. Masa. Za jioni. Marahaba kwema. Unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi jioni?
Nilikuwa nimeenda bosi wa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako unaweza kwenda bila kuaga?
Nisamehe tu bosi.
Nisamehe kwa lipi? Sina taarifa kwa umeondoka. Na hujanipa taarifa unaenda sehemu yoyote. Hii ni mjini. Hapa ni mjini. Jichunge. Tunaelewana?
Kujichunga ndo nini?
I don't want peace. I want problems.
No, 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 no.
Ni kwenda kula nyumbani kwanza. Siku ya leo lazima kitakubali. Leo leo leo, ngoja kwanza. Dada, dada, samahani, njoo.
Mimi.
Dada yangu, habari? Kwema kwema. Mimi bwana naitwa Haikuhusu Familia. Je, jina lako naitwa nani?
Jina gani unasema?
Ah, mimi ndio majina yangu hayo.
Haya kaka.
Haya, samahani dada yangu. Unajua mimi unavyoniona hapa, mimi ni mwanaume, sawa? Halafu nina bongo la yani eti na bongo. Nina bonge la moyo linajua kupenda, sawa? Haki ya Mungu dada yangu ulivyo, sawa? Mimi nahisi nikikupeleka nyumbani kwetu ng'ombe zetu zitakuwa zinazaa mapacha. Haki ya Mungu dadangu. I love you. Mimi nimesoma sana. I love you. Nakupenda.
Kaka, huu unaangalia na wakuambia I love you. Sio kuambia ambia tu. Mimi ninavyoniona hivi sio kufananisha na wewe. Unasikia? Jiangalie kwanza ulivyo na unitazame na mimi, sawa?
Kukutazama dadangu. Ili unani Vipi dada? Ila mimi na nyota gani? Eh?
Una nyota nzuri tu, ila sema haujui kuitumia. Siku ukijua kuitumia utaona yani nyota yako inang'aa sana.
Dadangu, nikubalie, nakupenda. Nakupenda dadangu.
Nakwambia hivi, We mkaka, yani ungejua kwanza hapo unanipotezea muda wangu. Ningejua yani unaniitia hayo mambo yasiyo na maana, nisingesubutu kutoka hapo kunyanyua mguu wangu kukufuata we hapo. Unasikia? Nilizani labda utakuja uniambie mambo ya maana ya msingi, kumbe utopolo tu. Ndio, haujiangalii kwanza. Aha, eti nakupenda. We tangu lini ukapenda jamaa? Wanaume bwana. Aha.
Kweli dada, unachoongea unamaanisha au?
Namaanisha nini? Kwani ninachoongea hauelewi au vipi? Hmm? Usichoelewa wewe hapo nini?
I don't want peace.
Naongea kinaeleweka.
I want problems.
Kwanza yani unaongea tu hapo unanipotezea muda wangu, yani ningejua. Kwanza mdomo unanuka we mwanaume. Yaani naongea mdomo unanuka. Kwanza shika hii hapa hela ukanunue mswaki, upige mswaki leo lione. Potezeana tu muda hapa.
Nilimpa moyo, nikampa nafsi, nikampa mapenzi. Tena bila choyo nikampa nafasi, kaniona mshenzi. Akanitaka upendo, leo ikawaza tambulike nyumbani. Ukatapa mwendo simoni penzi, naumia moyoni. Naisusia penzi, najuta kukuweka moyoni. Naisusia penzi, najuta kukuweka moyoni. Najuta kukuweka moyoni.
Odi hapa mwanangu.
Ah, chuma ndani.
Okay.
Oh, habari jamangu.
Fresh kwema.
Fresh wali.
Kama kawa.
Habari za huko?
Nzuri bwana.
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Ase. Shule.
Nyote.
Eh.
Vipi mwanangu, niambie.
Ah, shwari shwari. Tunamshukuru Mola tu, sisi hapa tunapambana.
Sawa.
Eh.
Mwanangu, unajua? Kuongea ni vizuri sana.
Ndio vizuri kuishi na binadamu vizuri, ndio faida ya watu.
Kweli.
Mm.
Sasa mwanangu, unajua nataka nikwambie.
Sawa sawa.
Na ndio maana nimekufuata hadi hapa.
Kabla mimi hujaongea, kama vile nimefiwa na wakati sijafiwa. Ndio maana wanasemaga hivi. Yaani kitu kinachoitwa mapenzi. Kitu kitu kwa mapenzi.
Sawa.
Kikumbuka. Hamna. Najua nilikuwa naenda sehemu fulani nikakutana na binti mzuri kweli.
Sawa.
Sijaamini kilichonitokea ni nini.
Kwa sababu gani hujaamini mwanangu hapo? Sababu gani hasa?
Hadi mimi haina fikiria sijui nifanye nini.
Binti yupi?
Hivi kweli mimi ni wa kuniambia kwamba hivi wa kunitupia buku? Na wakati mimi katika maisha yangu nilikuwa sijawahi hata kushushiwa hata buku, ila nikuja kuambiwa kwamba eti mimi nanuka mdomo.
Na wakati mimi hapa katika maisha haya nilikuwa sijawahi kufanya hivyo. Na kama mimi nanuka mdomo, kwa nini anitupie buku? Kwa nini anitupie buku? Mimi maisha mimi nafahamu, lakini sasa mimi anachonifanyia ni nini? Mapenzi ni mabaya. Haki ya Mungu amesababisha nyumbani na hadi nimeshindwa hata kuongea rafiki yangu.
Wewe mwanangu, usilie mwanangu.
Nisikilize. Haya machozi haya.
Usilie mwanangu.
Mimi nahisi yule demu atamfuata hadi huko. Mimi katika maisha yangu sijawahi kudharaulika na demu, kutupiwa buku. Ni maisha gani haya?
Oya mwanangu, unasikia?
Yaani hapa bado mimi nahisi kama kwa nini nilizaliwa?
Punguza jazba mwanangu, sawa? Hayo ni mapenzi.
Haki ya Mungu mimi sijaamini.
Ah, sikia mwanangu. Usikate tamaa, sawa? Unasikia mwanangu? Usikate tamaa. Wewe mbembeleze tu atakukubali, sawa?
Hamna shida jamangu.
Usihofu, usiwe na hofu. Usikate tamaa mwanangu, maisha pote hapo. Eh? Usijikatie tamaa mwanangu, sawa?
Hamna shida jamaa. Lakini sasa tujichunge sana.
Sawa.
Tujichunge. Mapenzi nimeona ni uchizi. Kupenda mtu una pesa ni sawa na bure. Sijui kama mimi nitakuja kupendwa na nani. Sijui mimi na nyota ya kudharaulika.
Oya mwanangu.
Mimi nahisi kama na nyota ya kudharaulika rafiki yangu. Mimi labda mimi sijiamini kama mimi mwanaume.
Sawa, nisikize rafiki yangu, sawa? Kuna yule ambaye atakuja akupende, sawa?
Siamini.
Anayekudharau leo, kesho atakulilia yeye mwenyewe. Sawa? Kwa usihofu mwanangu, usio na hofu kabisa. Na usilie. Sawa? Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Sawa?
Hamna shida rafiki yangu.
Jikaze mwanangu yani. Wewe jikaze mwanangu, kuna siku hadi wewe utafurahi.
Haki ya Mungu.
Utafurahi mwanangu yani. Bahati yako bado haijafika. Anayekutupia buku leo kuna siku atalia, sawa? Kwa usijali mwanangu. Sasa mwanangu, najua nimekutana na msongo wa mawazo sana kwako, sawa?
Sawa sawa.
Lakini na mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, niambie rafiki yangu.
Kama utojali lakini.
Ah, hamna noma, hamna noma, hamna noma.
Sasa mwanangu, natakiwa nikutoe huku. Tuende nyumbani kwako, sawa?
Niambie kitu.
Nikakuelezee shida yangu.
Ila sasa mimi ninachotaka kuambia. Useni niambie kwamba eti umependwa. Mimi sasa hivi yaani muda wote mimi nacheka, wakati mwingine nalia, lakini sasa tusiende kule. Nimependwa na demu. Mimi sasa hivi siamini demu. Ninayemwamini ni mama na baba basi.
Sawa, hatuendi kwa demu, tunaenda kwako, sawa?
Hapo huko poa.
Shega shega mwanangu.
Shwari shwari. Haya. Tunaweza kwenda.
Twende mwanangu.
Twende twende. Tumetoka kule nyumbani, sawa? Ndio maana nimekuambia hivi tuje huku.
Sawa.
Na maana pale kuna mzee pale yumo ndani mle. Akikusikia naweza kuhisi kutunyonga kabisa sisi hapa tulipo hapa. Na halafu tena nikwambie, usije kumwambia mtu yoyote kwamba mimi navuta sigara.
Usijali.
Usije kumwambia mtu yoyote eti mimi navuta staki.